Asante sana pote pale ulipo kuendelea kutufuatilia mpenzi msikilizaji na vile vile mtazamaji kwa wakati, kwa sababu tuko kwenye YouTube channel yetu. Wewe enda pale subscribe, like and follow jamani. Kimbizana na sisi bwana, tuinue tuweze kufikia katika mapeo matawi yale ya juu. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, kwenye Google tupata Radio 14 hapo, tuko kwenye TikTok sasa hivi tupate kwenye TikTok, kwenye X tuko pale, tupate pale katika hatua ambayo inapendeza. Tutembea pamoja kwenye safari hii. Enda Google tafuta Radio Fortune Africa, inapendeza. Sasa hivi leo ningependa kabla sijakuletea chuma hunoa chuma kwenye kipindi cha Good Morning Africa, simama pamoja nasi ili tuweze kufikia kwenye mji wa FM. Tunakuomba kwenye hatua ya uratibu ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali kwa njia nzuri itakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza fikisha ujumbe wako namna gani wa kutusaidia? Paybill number ni 625 625, account number ni 01 24 50 85 21 78 00 au till number ni 456 1468. Utakuwa umetusaidia sana. Sasa chuma hunoa chuma. Kwenye chuma hunoa chuma, nimekaa nikawaza kwamba kuna nguvu, unataka kuwa mwanamke aliye na kiongozi bora. Wanawake wanapenda uongozi. Mimi pia nasema kwamba wanawake wapatiwe majukumu zaidi kwenye uongozi, kwenye mataasisi tofauti, wanawake wapatiwe kipaumbele. Mwanamke ana uwezo wa kuzalisha, mpatie shilingi 1 itakuwa 10, mpatie shilingi 20 itakuwa 40. Wanawake wawezeshwe kwenye mataifa ambayo bado hawajawezesha wanawake. Lazima taifa la DR Congo lina waziri mkuu mwanamke. Ghana imepata naibu rais mwanamke wa kwanza. Ya wanawake wawezeshwe. Namibia kuna mwanamke ambaye ni rais sasa hivi tunavyozungumza. Kule maeneo ya Liberia kulikuwa na Sir Ellen Johnson alikuwa Tanzania kuna rais mwanamke. Wanawake Joyce Banda, wanawake wapatiwe majukumu. Margaret Thatcher kule Uingereza alikuwa waziri mkuu. Kule maeneo ya Ujerumani kulikuwa na kansela ambaye ni mwanamke. Wanawake wawezeshwe jamani. Nguvu nne zinazohitaji mwanamke ili apande juu zaidi. Wanawake kuna nguvu nne ambazo labda ufahamu na ukijua inaweza kusaidia sana. Kuna nguvu nne ambazo mwanamke anahitaji ili aweze kupanda juu kwenye matawi ya juu, ili aweze kukwea kwenye mlima ambao ni wa uongozi. Nguvu nne. Nguvu ya kwanza ni expert power, utaalamu na ujuzi. Utaalamu. Mwanamke aliye na utaalamu na ujuzi ana uwezo wa kuweza kupanda. Kitu ya pili ni personal authority, charisma, nguvu inayotokana unavyojiweka na unavyofanya. Ile nguvu ambayo unafanya nini? Ile charisma ambayo uko nayo, nguvu, na hiyo ni mwamko wako wa ndani. The power, the personality, the authority, the persona, and hold the personal authority ambayo wewe mwenyewe uko nayo, the persona ambayo hiyo nguvu ambayo uko nayo ya hiyo nguvu inayotokana na wewe mwenyewe. Kitu cha pili. Kitu cha tatu ni position power. Position, nafasi yako. Position power. Wewe uko na taaluma yako, hiyo taaluma unaitumia vipi kuweza kukwea? Kitu cha nne ni connection power. Destiny connectors, hata kwenye maandiko ya Biblia wako. Destiny connectors, burden bearers, watu ambao nguvu itokanao na mtandao wa watu ulionao. Destiny connectors, they are very very important in every career building. Ukiwa mtu ambaye una destiny connectors, watu ambao watakusema kwa wakubwa, watu ambao watakusema kwa wakuu wa nchi, watu watakao kusema kwenye taasisi tofauti. Have you positioned yourself kwa kwenye ule mkumbo kwamba una mtu ambaye atakusemea, ambaye atakuwa ni destiny connector wako, yani position power. Position power, kwani connection power vile vile. Ukiwa na position power kuna connection power. Yani usipochukua charger uweke kwenye circuit ya stima, haiwezi ka charge. Haiwezi. Kwenye siku ya leo ningependa tuzungumzie nguvu ya nne. Kwenye chuma unao siku ya leo, chuma hunoa chuma. Let us talk about the number 4 ambao ni connection power. Watu wangapi wanakujua wewe na unawajua? Watu wangapi? Watu wangapi ambao umejenga tu environment wakujue, watambue kitu ambacho unacho? Ama unasema siku moja nitakuwa tu mkubwa, lakini you don't position yourself. Mikutano kwa mfano unataka kuwa mwanasiasa, umejigharamia kwenda kwenye maeneo ambayo kuna siasa, ukaenda pale ukasikiza wanasema nini, ukawa mwaminifu kwenye chama, are you a member of any party? Vitu kama vile, yani unataka kuwa mwanasiasa lakini wewe you are not a member of any party. Yeah? Wanaposema tunaenda mahali fulani hauendi.
Wanaposema kuna makongamano mahali fulani hauendi, haugharamiki, hauchezei fare yako kufika pale nauli, unasubiri kutumiwa fare. Unatakiwa kujua kuwa kadiri unavyojulikana na kuwajua watu wengi kwenye sekta yako, ndivyo ambavyo una uwezekano wa kupanda juu unakuwa. The more unazidi kujua watu kwenye sekta ambayo uko ndani, the more unazidi kuwajua watu, the more unazidi kupanda. The more unazidi kujenga ule mtandao wa kujuana na watu. Kwa mjibu wa Sally Helgesen, mtandao wa connection ndio currency, kwamba ambavyo unaweza kuitumia kupata rasilimali unazohitaji na pia kuhakikisha kwamba mchango, uwezo wako unaonekana kwa haraka. Wacha uwezo wako uweze kuonekana kwa haraka. Wewe useme tu kwamba una uwezo wakati ambapo uwezo wako hauwezi kuonekana kwa haraka. Unahitaji kuweza kuonekana kwa haraka. Changamoto ya wanawake wengi ni kuwa watu wengi na kuwa na vikundi vingi na hawajajua watu wengi, ila haiwasaidii. Wanawake wengi kwenye vikoba bwana. Wanawake wengi kwenye vikoba, kwenye vikundi vingi. Wanawake wengi wanakutana na watu wengi tofauti, wa mataasisi tofauti ya benki wamekuja kwenye vikoba. Lakini wako na watu wengi, lakini hawafahamu kwamba ile network ni network. Network ni network. Mwaka 2025, wacha your network ikuwe your network. Mahusiano yako kwenye vile vikoba. Wanapokuja wale wakurugenzi wa mabenki, wanakuja wale mameneja wa mabenki, wanakuja kwenye vikoba, wanakuja kwenye maeneo yako yale ya kazi. Unapoenda kwenye vile vikoba, vile vikoba ndio vinafaa viweze kuwa your net worth is your network is your net worth. Badala ya kuwa na watu lukuki ambao wanakuwa tu ni mzigo na sio wa faida kwako. Wengi wako na watu lukuki, wako na watu lukuki. Ukiangalia kwenye simu ya mtu ana watu wengi sana amewaweka pale, lakini hao watu hawana faida. Simu imekuwa mzito, lakini uzito ule haukuji kwenye nadharia, haukuji kwenye uhalisia. Inakuwa ni vigumu. How can you leverage your relationship instead of just building network? Yeah? Itakusaidia aje kuweza kubuild your network? Usikose kusaidiana wakati ambapo una uwezo wa kusaidia. Wanawake wengi wanaweza kuwa viongozi, lakini adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Wenyewe hawapigani kura mwanamke anaposimama wanasema kwamba hapana. Wenyewe namna hiyo hawajitambui kwamba ni wakati wa mwanamke kusimama na kuongoza. Mwanamke ni kusimama na kuweza kutoa usemi kwenye taasisi hii. Anaposimama wanampiga vita. Adui wa mwanamke anakuwa ni mwanamke mwenyewe. Mwaka wa 2025 tubadilishe mtindo huo. Na hii ndio Chuma Hunoa Chuma. Naitwa Cantona Joseph na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.